Kama ambavyo nimewahi kugusia siku za nyuma, sasa napenda kuwataarifu rasmi kwamba nimetangaza rasmi nia yangu ya kugombea nafasi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Tayari nimeshawasilisha taarifa rasmi ya kutangaza nia hiyo kwa Katibu Mkuu wa chama chetu kama ilivyoelekezwa kwenye maelekezo yake kwa wanachama wa chama chetu. Nina wajibu wa kutaja kile ambacho kimenisukuma kutaka kugombea nafasi hii ya juu kabisa ya uongozi katika mfumo wa kikatiba wa nchi yetu, yaani Rais wa Jamhuri ya Muungano. Kwa kipindi cha miaka 5 itakayoishia Oktoba mwaka huu, nchi yetu imetawaliwa na serikali ya Rais John Pombe Magufuli na Chama cha Mapinduzi CCM kwa namna ambayo imeiweka nchi yetu katika mtihani mkubwa wa kiuchumi, kisiasa na kidiplomasia. Kwa mtihani huo, nchi yetu iko katika njia panda, na kwa vyovyote vile itakavyokuwa, uchaguzi mkuu wa mwaka huu utakuwa na umuhimu mkubwa katika historia ya nchi yetu. Waheshimiwa wananchi, badala ya kuzingatia mazingira halisi ya kiuchumi ndani na nje ya nchi yetu, Rais Magufuli ameendesha uchumi wetu bila sera au mipango madhubuti ya uchumi, bali kwa kutumia amri za Ikulu na za majukwaa ya kisiasa. Bila sera inayoeleweka au mipango thabiti ya kiuchumi au ya kibiashara, sasa serikali yetu imejiingiza kwenye biashara, kuanzia kununua na kuuza mazao ya biashara, mabenki, uchimbaji madini hadi biashara ya kuendesha shirika la ndege. Kwa kutumia njia hizo za amri za kisiasa, vyombo vya ulinzi na usalama vikiwemo Jeshi la Wananchi wa Tanzania, Jeshi la Polisi, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa na Idara ya Usalama wa Taifa pamoja na Mamlaka ya Kodi TRA vimetumika kukamata kwa nguvu na kutaifisha mali za wafanyabiashara wetu wa ndani na makampuni ya uwekezaji kutoka nje. Hata wakulima wadogo wa vijijini hawajaachwa salama, kama ilivyotokea kwenye zao la korosho kwenye mikoa ya kusini mwaka jana, ambako wakulima walinyang'anywa mazao yao kwa nguvu za kijeshi na ukatili mkubwa kwa amri ya Rais Magufuli mwenyewe. Badala ya kulipwa bei kubwa kama walivyoahidiwa na rais, wakulima hao walidhulumiwa fedha zao na wameachwa katika umaskini mkubwa. Hivi ndivyo ilivyotokea pia kwa wafanyabiashara wa maduka ya fedha za kigeni ambao walivamiwa na askari wa Jeshi la Wananchi na maafisa wa Benki Kuu na kunyang'anywa fedha na mali zao nyingine. Ili kupata fedha za kuendeshea miradi yake ya miundombinu, serikali ya Rais Magufuli imekusanya kodi kutoka kwa kila mwananchi na kila mfanyabiashara mkubwa na mdogo kwa ukatili mkubwa. Wafanyabiashara wamebambikiziwa kodi kubwa ambazo hazilingani na mapato yao au hali yao ya kibiashara. Wasioweza kulipa kodi hizo za kubambikiza sio tu wamefilisiwa, bali wengi wameshtakiwa kwa makosa makubwa ya kiuchumi ambayo hayana dhamana. Wengi wanaozea katika magereza mbalimbali ya nchi yetu kwa sababu ya kushindwa kulipa gharama kubwa wanazodaiwa kulipa ili kununua uhuru wao. Wengine hata wamefia magerezani au kutokana na mshtuko wa kunyang'anywa mali zao bila utaratibu.